Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts, mtu wako makini kabisa. Leo ni siku nyingine, karibu sana katika kipindi cha Mikasa, na kama ambavyo unajua waga ambavyo tunafanya, huwa tunakuletea watu ambao wana experience za kitofauti katika maisha yao ambazo kuna muda waga zinatutofautisha sisi watu wengine ambao hatujakutana na vitu vikubwa sana na wao. Kwa hiyo ushawahi kusikia stori za watu ambao waga wanaenda kutafuta utajiri hasa katika zile nguvu za giza. Miongoni mwao ni mtu ambaye tuko naye siku ya leo ambaye ndo mgeni wetu, na yeye bwana huyu ametueleza kama ambavyo ushawahi kusikia, na kama ulikuwa hujui basi leo utajua kuwa kuna utajiri wa nyoka. Lakini yule nyoka anakuwa kila ambako anarudi yeye usiku, huyu bwana nyumbani, ifika usiku basi yule nyoka anakuwa anamlamba zile sehemu zake za siri, alafu yule nyoka anakuwa anatoa pesa. Lakini huyu bwana alifanya vitu viwili, kuna hiyo, alafu mpaka hivi hapa tunapoongea ana kidonda kikubwa sana kwenye mguu wake, na hicho kidonda pia na chenyewe ni mambo hayo hayo ya utajiri pia. Kwa alikuwa ni mtu ambaye anaenda anatafuta tafuta tu hela katika nguvu za hivyo. Kwa hata hichi kidonda pia alikipata kwa sababu ya kuwa alitaka pesa za kitajiri. Kidonda hiki hakiponi, ndo ambacho mpaka leo, lakini pia kilikuwa kinamuingizia pesa. Kwa hiyo tuko naye na anashare na sisi tuweze kujifunza mambo ambayo aliyapitia. Habari yako?
Salama.
Kwema kabisa.
Kwema kwema kiongozi.
Sasa vyote ambavyo ulivifanya mpaka vikakupa nguvu wewe ya kwenda kutafuta pesa katika njia hizo, manake vilisukumwa na kitu nyuma sana. Inawezekana ulikuwa huna pesa, na inawezekana hiyo ndio ikawa sababu kubwa zaidi. Ulikuwa unajishughulisha, ulikuwa hujishughulishi?
Kwanza kabisa nilikuwa najishughulisha na biashara ndogo ndogo. Nilikuwa najishughulisha na biashara samaki. Biashara samaki nilifanya, sio kwamba nilipenda kufanya biashara ile, ila kutokana na elimu yangu ilikuwa ndogo, basi ilinipelekea kufanya biashara ile.
Ulikuwa na elimu gani?
Nilikuwa na elimu ya darasa la 7.
Biashara ulikuwa unaifanyia wapi?
Biashara nilikuwa naifanyia Mtwara Masasi. Kule ndo nilipokuwa naifanyia biashara yangu ya samaki. Biashara ile nilifanya takriban kwa muda wa miaka 5. Biashara ilikuwa ni ngumu, kwa hakuna ambaye asiyejua biashara samaki. Mara nyingi faida yake huwa ni ndogo. Biashara ile faida mara nyingi huwa shilingi 3,000, 2,000, umepata sana 4,000 mpaka 5,000.
Kulingana na idadi ya samaki ambao uko na mtaji wako.
Kwa hiyo biashara ile niliendelea kuifanya siku baada ya siku, ila biashara iliendelea kuwa ngumu. Iliendelea kuwa ngumu, na pia wakati nafanya biashara ile nilikuwa na mchumba, nilimpenda sana. Yule mchumba nilimpenda sana mpaka ilipelekea nimuoe ili nisiweze kumpoteza.
Na ulifanya hivyo?
Na niliweza kufanya hivyo, tulifunga ndoa na tulikula kiapo kwamba tutaishi naye milele. Huku nikiendelea kufanya biashara yangu ya samaki. Basi siku baada ya siku biashara iliendelea kuwa ngumu, na pia tuliweza kukaa chini na mke wangu kujadiliana kuhusu swala la biashara. Maanake ilipelekea mpaka siku nyingine nakosa kabisa hela ya kuacha nyumbani. Mke wangu aliumia sana kutokana na maisha yale. Aliumia sana na bado aliendelea kunikalisha chini na kunibadilisha labda niweze kufanya biashara nyingine kwa kuamini kwamba itanibadilishia maisha. Kwa kuwa mimi upeo wangu ulikuwa mdogo kutokana na elimu yangu, basi mimi niling'ang'ania ile biashara samaki. Nikawa naenda baharini kuchukua samaki. Nikawa nachukua samaki wa aina mbili, wa kukaanga na wa kutembeza. Basi ilinichukua muda, asubuhi nikawa nachukua samaki wale wa kutembeza mpaka mchana. Ikifika mchana naingia kibandani ambapo nilikuwa nafanya biashara hiyo na kaanga, kwa kuamini maisha yangu yatabadilika. Siku ziliendelea na miaka ilisonga mbele bila kuona dalili yote ya maisha kubadilika. Ikapelekea mke wangu kupaniki na maisha yale kwa kutoacha hela ya chakula mchana.
Ilifikia hatua hiyo?
Ilifikia hatua hiyo.
Ilifikia hatua hiyo mke wangu akanikimbia na kwenda kuishi mbali na mimi. Kwa kitendo kile alichokifanya mke wangu niliumia sana, kwa sababu nilikuwa nampenda. Hakuna asiyejua mapenzi yanaumaje. Kwa kweli niliumia sana na ilinisababisha hata mwelekeo wa maisha yangu kubadilika kabisa. Na kwa upande mwingine pia ilinisababisha niendelee nitafute njia nyingine ili nipambane maisha yangu yabadilike, kwa kuamini kwamba ipo siku mke wangu atarudi tena akishaniona nimebadilika na maisha yale. Basi nilikaa vijiwe tofauti tofauti, na pia kuna wafanyaji biashara ambao walikuwa wakija kuchukua samaki kwangu, walinishauri kwamba kuna sehemu ambazo ukienda unaweza kubadilisha maisha yako. Niliuliza sehemu zile ni wapi, wakaniambia kama nataka kweli kubadilisha maisha yangu niwafuate, nikae nao chini, niongee nao vizuri, watanielekeza. Kwa muda ule sikusita, kwa sababu nilikuwa na uchungu wa maisha na pia nilikuwa na maumivu ya mapenzi. Niliweza kuwatafuta watu mbalimbali, nikaongea nao, nikazungumza nao, na pia waliniambia kuna wataalamu ambao wanaweza kubadilisha maisha. Nikaa na maisha
Wataalamu wa vipi?
wa kutumia nguvu za kichawi, nguvu za kishirikina. Mimi sikusita, maanake waliniambia kuna masharti mengi ambayo ningeweza kupewa. Wakasema kwamba masharti kama kweli umejitoa na unaweza ukayafanya, basi tutaenda nao sambamba. Na mimi sikusita, nikasema mimi inabidi nionane nao wataalamu ili nibadilishe maisha yangu, kwa kuamini kwamba mke wangu ipo siku atarudi.
Kabla hatujaendelea sana, ni kweli ulikosa kabisa vitu vingine vya kufanya, yani uwezo wako wa kufikiria uliishia pale, kiasi ambacho ukaamua sasa mimi sina sehemu nyingine ya kwenda, inabidi tu niende kwa hawa wataalamu.
Kutokana kwa muda ule mtaji wangu ulikuwa umekata sana, na pia mawazo ya mapenzi yalikuwa yananivuruga sana, na pia nikiangalia maisha yangu yalivyo, na pia nahisi elimu yangu pia ilichangia, kwa sababu ilikuwa duni, hafifu. Ikanipelekea kuwaza moja kwa moja kwenda kwenye mambo ya kishirikina kwa kuamini kwamba maisha yangu yatabadilika. Basi siku zinazoendelea mbeleni, kuna mzee nilielekezwa niende nikaonane naye. Huyo walimwamini kwamba ataweza kubadilisha maisha yangu. Na mimi sikusita wala kuogopa. Nikaenda vijiji vya mbali huko kumtafuta huyo mzee kwa kuamini kwamba atanibadilishia maisha yangu. Baada ya kwenda kule, nilikaribishwa vizuri na huyo mzee, nikamueleza shida zangu. Ila yule mzee aliniambia kwamba yeye huwa anawasaidia watu wenye shida, kwamba za kusafisha nyota au matatizo mengine, ila masuala ya kumpa mtu utajiri yeye hahusiani nao.
Na wewe ulienda kwake kwa ajili ya akupe dawa za kupata utajiri.
Mimi ndo ilikuwa dhumuni langu hilo mpaka kumtafuta ili anipe dawa ya kubadilisha maisha yangu. Nilikaa chini kwa takriban kama dakika 5 nikiwaza kwamba nimeelekezwa hapa kwa huyu mzee kwamba anabadilisha maisha ya watu, ila kwa nini baada ya kuja mimi ameniambia kauli kama hii kwamba yeye anasafishia watu nyota na kuwasaidia watu wenye majini na mapepo, ila yeye masuala kumpa mtu utajiri hawezi. Niliondoka nikiwa na hasira bila kuonyesha dhahiri kwa yule mzee kwamba ana hasira. Niliondoka na kurudi Masasi. Baada ya kurudi Masasi nilikaa chini na kufikiria sana na kuwaza, nani atakayenibadilisha maisha yangu? Maanake kila mtu ambaye nilikuwa nikutana naye ananielekeza kwa wataalamu tofauti tofauti. Huyu atanielekeza kwa mtaalamu huyu, yule atanielekeza kwa mtaalamu wake, huyu atamuelekeza kwa mtaalamu wake. Kwa hiyo nikawa sijui nielekee wapi. Ila siku kuna mzee nilikutana naye akanielekeza Akanambia kuna mtaalamu anapatikana vijiji vya mbali na huko amejitenga kabisa sehemu ya porini. Hivyo vijiji baada ya kuvipita mbele kuna mtaalamu ambaye anapatikana kule, na huyo mtaalamu ukifika atakuelekezea kwanza matatizo yako, atakuelekezea matatizo yako wewe kabla hujamuelekeza. Mimi nikawa nashangaa kuna mtu wa namna hiyo, ila sikutaka tafara na maneno mengi. Baada ya kuelekezwa, kesho yake alfajiri nilipanda gari na kuelekea huko. Nilifika mnamo wa mida ya saa 11 jioni. Pia na huyo mzee nilimkuta akanikaribisha na kuketi chini. Baada ya kuketi, na kweli kabla sijamueleza matatizo yangu ya kuanzia maisha yangu jinsi yalivyo, jinsi yalivyoenda, mpaka kisa mimi cha kuja pale, mpaka kugombana, mpaka tatizo la kugombana mimi na mke wangu, na mpaka sehemu aliyopo, vyote alinieleza na nilikuwa bado sijamueleza.
Vyote akakueleza. Na ulikuwa bado hujamueleza.
Na ndipo niliposhangaa hapo. Baada ya hapo yule mzee alisema nitakusaidia na uwezo wa kukusaidia na pia na nia kukusaidia, ila kwa masharti, na masharti hayo ukiyaweza basi utajiri utaupata. Mimi kwa kuwa nilikuwa na hamu ya kupata utajiri, na kwa muda ule nikawa swala la kumkumbuka mke wangu likawa linanitoka kidogo akilini. Mimi nilikuwa nawaza hela kwa muda ule. Nikawa namwambia yule mganga kwamba mimi niambie sharti lolote nitalifanya. Akawa ananiuliza mara mbili mbili, kweli mjukuu wangu utaweza kufanya? Nikamwambia na uwezo wa kufanya. Hata sasa hivi kama kuna nani yoyote naweza nikafanya hata mbele yako. Basi akanambia sawa, ingawa unaonekana muoga muoga kama uko sawa, lakini nitakupa masharti.
Akakwambia hivyo.
Yeah. Nikamwambia sawa. Akanambia sasa hapa inabidi ubaki kwa muda wa siku 3. Inabidi ulale hapa kwa muda wa siku 3. Nikamkubalia kwamba ndakaa pale kwa muda wa siku 3. Baada ya maongezi yale, na muda ulikuwa umeshaenda, takriban ilikuwa kama mida ya saa 1 naelekea saa 2. Alinipa chakula nikala. Baada ya hapo aliniaga na akanikabidhi chumba ambacho ndapumzika. Kwa siku ya kwanza kwa kweli niliweza kulala vizuri mpaka asubuhi. Ila kwa siku ya pili nilianza kuona maluelue. Cha kwanza kwa siku ya pili nilishtuka usiku wa manane. Baada ya kushtuka usiku wa manane,
Ukiwa umelala au unafanya nini usiku manane?
muda huo nilikuwa nimelala ila nikashtuka. Baada ya kushtuka niliketi kitandani. Baada ya kuketi kitandani na kuangalia nje, niliona mwanga mkali mweupe. Baada ya kuangalia vizuri ule mwanga mkali, na kwa muda huo baada ya kushtuka nilikuwa na hamu sana kufanya mapenzi. Na baada ya kuona ule mwanga mkali
Hiyo hali ya umezungumza ya kufanya mapenzi, umestuka hapo ndo ukawa nayo au ulikuwa una muda mrefu hujafanya hicho kitu kiasi ambacho mpaka unaenda pale hiyo hamu ulikuwa nayo?
nilikuwa na sina muda mrefu sana, ila baada ile siku ya pili nilishangaa tu ghafla na hamu ile ya kufanya mapenzi. Baada ya kushtuka pale. Baada ya kuketi pale nikashangaa kuna mwanga mweupe nje unamulika. Baada ya kuangalia vizuri nilimuona kama kuna mwanadada anakuja, anakuja sehemu ambayo nilokuwepo. Huku nikitahamaki, huyu dada anatoka wapi au ametumwa na nani aje hapa? Takriban anavyozidi kusogea karibu, nilishangaa kumuona mamangu mzazi anakuja.
Mamako kabisa.
Mamangu mzazi kabisa.
Ehe, ikawaje?
Nikabaki nashangaa na kumuuliza maswali, mama, huku umekuja kufuata nini? Na umepajuaje huku? Na nani amekuelekeza mimi nipo huku? Ila kauli yake alitaja ni moja, kwamba anataka kufanya mapenzi na mimi.
Mama akakwambia hivyo.
Aliniambia hivyo. Nikashtuka na ile kauli. Nikamwambia mama, unasemaje? Akanambia Kama ulivyosikia, nataka kufanya mapenzi na wewe. Nilikaa kwa muda wa dakika kama 3 au 4, nikikaa na kumwangalia huku nikitafakari. Ila nikakumbuka kwamba yule mzee aliniambia atanipa masharti. Basi na mimi sikusita, nikaamua nifanye naye kitendo kile.
Ukafanya?
Nikafanya.
Ukuogopa wala sababu mama?
Sikuogopa kwa sababu nilijua ile ni mitego ya babu, na pia nilikuwa namna utajiri wa pesa. Kwa hiyo sikuogopa.
Wakati kwa ulivyofanya naye sasa, ina maana alikupa ushirikiano sasa mama?
Naye alinipa ushirikiano. Baada ya hapo nilishangaa napitiwa na usingizi. Baada ya kupitiwa na usingizi, kuamka asubuhi nikajikuta niko peke yangu. Yule babu alikuja, hakuniongelesha chochote wala kuniambia kwamba ule ni mtihani alonipa. Nikamsalimia, tukaendelea na shughuli nyingine. Usiku wa siku ya tatu pia nililala vizuri, ila kwa asubuhi alinipa mbuzi na kondoo wake ni wachunge. Ila wale mbuzi nilikuwa siwaelewi kutokana walikuwa na rangi za ajabu, mbuzi wa blue, mbuzi ana rangi nyekundu. Ila mimi sikutaka kujiuliza sana wala kushauku.
Kwa hiyo inaonekana kwamba huyo mzee ambaye ni mtaalamu wako pengine aliwapaka rangi mbuzi walivyo, na kwa namna ambavyo ulikuwa unawaona wewe, maana kama mbuzi tunajua uwaga hana hizo rangi, ina maana hata ukimpaka unajua kabisa hii ni rangi ambayo kapakwa, au walionekana wamepakwa au walionekana kama ndivyo walivyo.
Wale mbuzi naonekana ni rangi yake kabisa ya asili. Labda sijajua, naweza kaa nilipigwa kiini macho, manake kwa waganga kuna mambo mengi. Naweza kaa niliwekewa kiini macho mimi bila kujua. Baada ya kupewa ile kazi ya kuchunga wale mbuzi, na babu alisema mpaka ifikapo jioni nataka nikukute nao wa mbuzi, asitoke hata mmoja hapa wala asikurupuke. Basi mimi nikaendelea kuchunga, masaa kaendelea. Baada ya kufika mida ya saa 5, kuna bibi mmoja alikuja maeneo yale akiwa amechoka. Pia aliniomba msaada. Akanambia, kijana wangu samahani, naomba ukanitwike mzigo wa kuni. Mi bila kukumbuka kwamba huku nimepewa kazi ya kulinda mbuzi na babu, basi nikaongozana na yule bibi kwenda kumtwika mzigo wa kuni. Baada ya kumtwika mzigo wa kuni na kugeuka nyuma, wale mbuzi sikuwaona tena.